Ataweka kiasi fulani hivi mfukoni kwake, morali kwenye kambi.
Morali iko juu sana, tena morali ilianza tangu mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Nilikuwa nikiwatazama wachezaji, unaona wako very high kiasi kwamba inakupa matumaini ya kwamba leo tunakwenda kupata ushindi.
Ndio.
Na ukiangalia mchezo dhidi ya ASEC Mimosas kwa nafasi ambazo tumezipata, kama tungekuwa ni riziki yetu siku hiyo, maanake ni kwamba tulikuwa tunamnyoa ASEC pale pale nyumbani kwao. Lakini kwa bahati mbaya tukakosa kutumia nafasi hizo na ngoma ikaisha kwa sare ya bila kufungana. Kwa hiyo morali ile bado inaendelea kuishi miongoni mwa inaendelea kuishi kwenye mioyo ya wachezaji wa Simba. Morali kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, wachezaji wanatambua ya kwamba Simba ni timu kubwa na inahitaji kwenda robo finali na inatakiwa kwenda robo finali. Yaani wana deni la kutupeleka robo finali. Yaani sio hisani kutupeleka robo finali. Kwao ni deni kwa sababu wameshatuzoesha kwenda robo finali. Wale waliopo, kwa maana waliokuwepo misimu iliyopita, wanafahamu ya kwamba hawa watu wameshazoea maisha ya kwenda robo finali, na wapya waliokuja wanatambua kwamba hawa watu kuishia makundi sio shida zao, hawa watu ni wa robo finali kwenda mbele. Kwa hiyo inatengeneza morali kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuipeleka Simba hatua ya robo finali. Lakini mkija kuangalia hizo factor nyingine za masuala ya bonus na nini, of course mechi ya kimaamuzi kama hii lazima uwa motivate watu wako, lazima waongezee hamasa. Wanacheza kwa ajili ya kutafuta fedha. Sasa kama hiyo ndio sababu yao kuu inawafanya waitumikie Simba, kwa nini usiwape hiyo chambo ili wakufanyie kazi yako?
Ndio.
Kwa hiyo hamasa ni kubwa, morali iko hali iko juu sana kuhakikisha kwamba Simba inakwenda hatua ya robo finali.
Sawa. Ni Kibidesi, nini kilitokea?
Unajua sisi kwetu sio big deal sana kwa sababu unajua wachezaji wetu sisi ni wako very matured. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa ni kitu kidogo tu kwa ajili ya kutengeneza ile moral na kuongeza topic mjini, lakini sio issue kubwa sana ya kumzuzua mtu akili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo nasema mgeni rasmi ni Inonga Baka inaishia hapo.
Umesema sio issue ya kunini? Sio issue ya kunini?
Ya kumzuzua mtu.
Ya kumzuzua mtu
Ah, sawa.
Mtu akaanza kupagawa. Umeona?
au mkazuka wote mkasema kwamba tuanze kufuga rasta watu wote fulani, haiwezekani.
Yani mkawa kama wehu fulani hivi mjini. Sasa huwa ni jambo la kawaida tu linapita hivyo basi, yeye mwenyewe anacheka, basi hiyo shughuli imeisha, anabaki anafanya kazi yake.
Ndio. Amesema chochote Enoch kutoka
Sijaona naye, nimetangaza jana, leo sijakwenda mazoezini, kesho nitaona naye kwenye mechi ya